Mambo vipi mfuatiliaji wa Battle TV? Ni wakati mwingine tena tunakutana katika mastori ya michezo ya Battle TV kukujuza yale yote ya kimichezo ambayo yamenifikia mapema hii. Kubwa zaidi, tunacheza katika viunga vya Simba Sports Club ambapo kiungo wao pendwa, kiungo Punda, moja kati ya mchezaji hodari ambaye anazungumzwa kwa sifa yake kubwa ya kuto kuchoka uwanjani, lakini moja kati ya mchezaji ambaye anazungumzwa ya kwamba pumzi zimejaa kwelikweli katika mapafu yake, na ndio maana mashabiki wa soka wa Simba pamoja na watangazaji wa mpira Tanzania wakampachika jina la kiungo Punda. Tukumbuke ya kwamba mchezaji huyo Mzamiru Yassin mkataba wake na Simba Sports Club unamalizika mwaka huu 2024, yaani mwisho wa mkataba wake ni mwaka huu, na kulikuwa na taarifa ambazo zilikuwa zikieleza ya kwamba Mzamiru Yassin anaongeza mkataba na Simba na wengine wakasema ya kwamba tayari ameshaongeza mkataba na Simba Sports Club ambapo mkataba huo utaweza kumfikisha mwaka 2026. Sasa mimi nataka nikujuze na nikufungulie kodi ambayo nimepewa kutoka ndani ya Simba Sports Club ya kwamba mchakato wa kumuongezea mkataba Mzamiru Yassin ndani ya Simba bado ni mgumu. Mchakato wa Mzamiru Yassin kubakia Simba katika msimu wa 2024-2025 ni mgumu kwelikweli kutokana na pande mbili ndani ya Simba kutokuelewana. Yaani pande mbili ndani ya Simba hazielewani kutokana na mchezaji huyo kuendelea kubakia Simba ama kuondoka ndani ya Simba. Yaani kuna watu ambao ndani ya Simba, viongozi ambao wanatamani ya kwamba Mzamiru Yassin aendelee kubakia Simba kwa msimu ujao. Wanataka Mzamiru aendelee kuwepo Simba kwa msimu ujao, lakini pia kuna viongozi wengine ndani ya Simba ambao wanaona ya kwamba Mzamiru Yassin muda wa kuitumikia Simba umeshakwisha. Tukumbuke ya kwamba mchezaji huyo Mzamiru Yassin alijiunga na Simba mwaka 2016 akitokea Mtibwa Sugar, na mmoja kati ya mchezaji ambaye amefanya makubwa pia ndani ya Simba, lakini pia amekuwa kipenzi cha mashabiki wa Simba. Lakini kwa siku hivi za usoni mashabiki wengi walikuwa wakilalamika ya kwamba mmoja kati ya wachezaji ambao wanastahili kuondoka, wapo ambao kwa kusema hivyo wanastahili kuondoka kutokana na umri tayari umeshamtupa mkono. Sasa hii ni kubwa ambayo nimeletewa ya kwamba Mzamiru na Simba mambo yanaweza akafika tamati msimu huu, anaweza asiwepo katika kikosi cha Simba ambacho kitaenda kuweka kambi pale nchini Misri kwenye pre-season ya kujiandaa na msimu mpya. Hii ni kubwa kwelikweli. Wanakwambia Simba sasa hivi wameamua, hawaangalii sura. Mzamiru Yassin ndio huyo tena, thank you muda wote inamfuata. Lakini pia John Raphael Bocco kwa upande wake mapema tu alipewa ya kwake, bila kumsahau Luis Jose Miquissone Chilunda, wao walipewa za kwao mapema tu, na sasa gari limegeukia kwa Mzamiru Yassin. Tumeona msemaji wa Simba Sports Club Ahmed Ally kwa upande wake alizungumza ya kwamba wale ambao wamepewa thank you mpaka sasa hivi sio hao tu, wapo wengine wengi ambao wanafuata ndani ya Simba ambao wanakwenda kupewa thank you, wanakwenda kuagwa ndani ya Simba kutokana na kwamba wanaona muda wa kuichezea Simba, lakini pia hawaoni tena kama wanaweza kuifanya Simba ikafikia mbali ama pia kutoa ubingwa wa msimu ujao, kutokana hasa hasa ni umri, kwa sababu hata ukizingatia wachezaji ambao wameachwa ndani ya Simba, ukiangalia ni wachezaji ambao umri wao umewatupa mkono. Luis Jose Miquissone tayari age go, watoto wa mjini wanakuambia hivyo. John Bocco age go, wanamuita legend, lakini bila kumsahau Baba Bujumbura, namzungumzia Saido Ntibazonkiza age go. Sasa ukiangalia kwa Simba ni nani mchezaji mwingine ambaye tayari umri umemtupa mkono? Ukipita kwenye profile ya kuchunguza Mzamiru utagundua ya kwamba ana umri wa miaka 28, lakini wapo ambao wanasema ya kwamba Mzamiru huyu ana miaka 28 kweli? Yaani hatujapigwa kwa Mzamiru miaka 28 kweli? Lakini hayo yote ni kwa ajili ya kuitengeneza Simba mpya. Mohamed Dewji, tajiri na mwekezaji wa Simba Sports Club, amedhamiria kuitengeneza Simba. Ukumbuke ya kwamba ligi ya Tanzania sasa hivi ina ushindani kwelikweli. Kama hukuitengeneza timu yako vizuri, basi unaweza ukawa wewe kazi yako ni kuumbuka tu kila msimu. Kama hujajipanga vizuri, basi timu yako inaweza ikawa kila siku ni mashabiki kuongea na kulawama, hawataki viongozi kama ambavyo ipo sasa hivi ndani ya Simba, ambapo mashabiki wamekosa imani na viongozi wao. Mashabiki wanatoka hadharani wakisema ya kwamba kiongozi fulani hafai. Hii ni hatari sana katika mchezo wa soka na mchezo wa football, kutokana na ya kwamba mchezo wa football unatakiwa sehemu ya kwanza ambayo inatakiwa iwe imara ni kwenye uongozi. Sasa ushasikia washabiki wanakuambia kwamba uongozi ndio tatizo, ujue shida ipo. Sasa hii Simba wanafanya kuwatoa wale wachezaji ambao pengine wanaona waliowakwamisha msimu ujao na kuleta wachezaji wengine ambao wanaamini ya kwamba wataweza kuifikisha Simba katika nchi ya ahadi, lakini pia kurejesha msimu ambao waliokosa ubingwa takriban mara tatu, misimu mitatu mfululizo wamelikosa taji la Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa hiyo hii ni moja kati ya kitu ambacho Simba kinawapa pressure kwelikweli. Mpaka sasa hivi mashabiki hawaelewi shida uongozi, shida walimu ambao wanaletwa, ama shida ni wachezaji. Lakini kwa uongozi kwa upande wao wanajisafisha wakitupia lawama kwa wachezaji, na wachezaji nao, hata Che Malone Fondoh siku ya ligi ilivyokuwa inamalizika, yeye kwa upande wake alizungumza ya kwamba uongozi hauko sawa, uongozi ndio tatizo. Kwa hiyo kuna pande mbili ambazo zilikuwa zikitupiana maneno. Mimi mfuatiliaji wa Battle TV nikwambie ya kwamba kwa upande wako hizo taarifa ambazo kuhusiana na Mzamiru Yassin kuondoka ndani ya Simba, wewe unaziona ni taarifa ambazo ni sahihi kwa kiungo punda Mzamiru kung'atuka ndani ya Simba? Unaona anastahili kwa kipindi hichi, ama kuna nani ambaye unaona pale aondolewe haraka mno na Mzamiru Yassin aweze kubakia? Hayo ni mambo ambayo yanazidi kutikisa ndani ya Simba, kila siku linaibuka jipya. Mfuatiliaji wa Battle TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na Simba kinachoendelea sasa hivi. Timu wa timua ndani ya Simba zimekuwa nyingi kwelikweli, lakini mpaka sasa hivi tumeona amekaribishwa mmoja tu, Lameck Lawi. Hatuelewi ni nani ambao wanafuata, Mzamiru, Jobe, Shomari Kapombe, Ayubu Lakred ama ni nani ambao wapo ndani ya Simba? Unaweza ukaacha komenti yako ili mradi tuweze kwenda sawa, lakini ili utishe zaidi usisahau kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe, ili mradi uwe fans wa Battle TV kila wakati na kila ambapo nitakuwa nikiposti habari zetu. Lakini pia usisahau kubonyeza na alama ya kengele ili mradi uweze kuenjoy burudani na kupata notification ya Battle TV kwa wakati zaidi. Mimi niseme shukran.